Wizara ya Nishati inawekeza katika miradi mikubwa sana, na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano nao wanawekeza katika miradi mikubwa sana. Miradi hii, wizara hizi mbili, ili miradi hii inayowekezwa iweze kuwa na tija, ni muhimu sana hizi wizara mbili zikafanya kazi kwa karibu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, unajua sisi jimbo la Madaba tunapakana na eneo lenye mradi mkubwa sana tunaita flagship projects pale Liganga na Mchuchuma. Huu ni mradi mkubwa sana sana na ni mradi ambao umezungumziwa kwanza kabisa na Mheshimiwa Profesa Simon Mbilinyi, baadaye akafuatia Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama. Mimi leo ni mbunge wa tatu katika bunge lako kuzungumzia mradi huu kutoka eneo hilo hilo la jimbo. Mradi huu umechukua muda mrefu sana, lakini sasa mradi huu una matumaini makubwa ya kuanza, na taratibu zote za kuanza zimekamilika na tutaisikia kwenye Wizara ya Nishati na Madini watakapowakilisha. Lakini kinachosikitisha ni kwamba hakuna maandalizi ya kutosha ya kuhakikisha kwamba barabara zinazokwenda kwenye mradi huu mkubwa zinakamilika. Hauwezi kuzungumzia mradi wa Liganga na Mchuchuma bila kuzungumzia barabara inayotoka Madaba kwenda Mkiu kwenda Liganga. Utawezaje kusafirisha mitambo kwenda katika eneo la mradi? Utawezaje kuvuna makaa na chuma kutoka katika eneo la mradi? Kwa hiyo yawezekana wizara kwa sababu moja au nyingine, na yawezekana ni sababu za msingi kwamba hawajaweka bajeti ya kutosha ya kukamilisha barabara hii kwa kiwango cha lami. Niwaombe wizara, kama kweli tupo serious na kama kweli mradi ya Mchuchuma na Liganga inaanza, lazima barabara ya Madaba Mkiu ikamilike, la sivyo tutaingiza serikali kwenye hasara kubwa sana. Mradi upo tayari kuanza, lakini barabara ya kwenda kwenye mradi haiko. Hatuwezi kufanikiwa tusipoweza kuunganisha haya mambo. Eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, linahusu mfuko wa barabara vijijini. TAMISEMI wanapata 30% ya fedha zote zinazokusanywa kwa ajili ya mfuko wa barabara na 60% inabaki kwa TANROADS kwa ajili ya kushughulikia barabara za mikoa, na hii 30% inakwenda TAMISEMI na inakuwa translated kwenye kutekeleza miradi ya barabara ndani ya halmashauri. TAMISEMI wanakuja na wazo kwamba tuwe na Rural Road Agency. Hili wazo ukiliangalia kwa haraka linaonekana kama ni zuri na lenye tija, lakini Naibu Spika, niliomba ni draw attention ya TAMISEMI, lakini ni draw attention ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Kwanza lazima tujue kwamba kama kumekuwa na ufanisi katika ngazi za halmashauri zetu ni kwa sababu wale wanaofanya kazi katika halmashauri za wilaya wapo accountable moja kwa moja kwa wananchi. Sasa hiyo sense of accountability ndiyo inayofanya halmashauri zetu ziwe na tija, ziwe na efficiency, kwa sababu anayesimamia miradi katika halmashauri ni diwani ambaye yupo karibu na wananchi, anajua matatizo ya wananchi na anawajibika kwa wananchi. So sense of accountability imeleta tija sana katika utekelezaji wa miradi katika ngazi ya halmashauri. Na ukilinganisha na taasisi au agency mbalimbali zinazoundwa zenye hadhi ya kitaifa, sense of accountability haiwezi kuwa sawa. Halmashauri sense ya accountability ni kubwa zaidi.